Siku ya juzi tumeona kwamba kumekuwa na hii taharuki iliyojitokeza baada ya kijana wetu yule mwenye umri usiopungua miaka 32 kutuhumiwa kwa kuambiwa kwamba alimshika mtu bega na hatimaye sehemu zake za siri zikaweza kuondoka. Na bila ya kutafuta ukweli, wananchi wa pale walichukua sheria mikononi mwao kwa kumpiga mpaka kumsababishia umauti. Na cha kusikitisha zaidi, maeneo ya wenzetu tunasikia, lakini hatujasikia vifo. Kwa mfano kama Unguja tulipata hiyo taarifa ya taharuki kama hii, lakini kwetu sisi baada ya kuingia tu imeingia vibaya, imeingia na kutupatia kifo. Kwa hiyo nimesema leo tuweze kukutana na tuweze kujadili. Sisi wajumbe wa kamati za usalama ya mkoa na wilaya tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabakia kuwa salama muda wote, lakini pale ambapo patajitokeza changamoto, basi sisi tunatakiwa tutafute namna ya kuweza kuzitatua changamoto ile.
Swala linaweza likamkuta mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu issue iliyopo ni kwamba wewe unaguswa bega, alafu huyo anaanza kusema bana, tayari huyu kanigusa bega, viungo vyangu vimeondoka. Kwa tunaweza kuwa tunatembea, mheshimiwa Lasi hapa nikawa naye jirani, alafu mimi nikamsakizia tu Kinachoelekea si ni kifo, kwamba mpige mawe. Tumekutana kwenye msongamano wa watu, oh jamani, kanishika bega, kanishika bega. Hawaangalii ukweli uko wapi. Wao wanachokifanya ni kushambulia kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo nasema hicho kila mmoja kinaweza kumkuta, mimi au wewe. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba haya mambo ni uzushi na ni uongo, na lazima sisi jeshi la polisi tunachunguza nyuma kuna nini, kwa sababu kama ni viungo vya siri vinatakiwa, haviwezi kuondoka kwa staili hiyo kama mchangiaji alivyosema. Sasa hii drama ambayo inaendelea, ambayo inachafua taswira ya nchi yetu, hatuwezi kukubaliana nayo. Huu ni uzushi na ni uongo na ni wahuni ambao wanafanya hiki. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumeliona na tumeamua muda wote tuwe standby na kufanya patrol maeneo mbalimbali. Lakini hilo la patrol halitoshi tu. Kitu ambacho kitatusaidia ni kutoa elimu kwa jamii, tuwape na mifano waelewe. Tuna askari wetu kwenye shehia, tutashirikiana na masheha, tufanye vikao kila siku. Na sisi tumekubaliana hakuna afisa kukaa ofisini, watakaokaa ni kwa shughuli maalum, lakini wengine wote twende tuwafikie wananchi, tuwape huu ujumbe kwamba hiki ambacho kinatokea si sahihi, na kama nyeti zako zimetoka au hivyo viungo vimetoka, utaratibu sio kumshambulia huyo mtu ambaye amekugusa. Sheria iko wazi, huyo muhusika akamatwe, afikishwe vituo vya polisi kwa ajili ya uchunguzi, na ikibainika kuna hatia basi atafikishwa mahakamani. Lakini tuwaelimishe wananchi wetu kwamba kujichukulia sheria mkononi ni kosa. Mwenyekiti, na hawa ambao tumewakamata kwa juhudi zako na we uko usiku kule, hawa lazima tuwachukulie hatua kali. Ni kitendo ambacho hakikubaliki, na tukikiacha inakuwa ndio taratibu kwamba tukijichukulia sheria mkononi tunaua mtu, hakuna hatua yote inachukuliwa. Hayo ni mauaji, na tukubaliane kwamba mauaji ni kesi ambayo ina dhamana na hukumu yake ukithibitika inajulikana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa elimu, lakini sambamba na hilo, ili tukomeshe hili tatizo, ni kuwakamata na kuwachukulia hatua wale ambao wanaleta uzushi kwamba mimi nimeshikwa bega na viungo vyangu vya siri vimeondoka.
Tukiwa serious kwa hili, hawa ambao wanaleta hizi tuhuma tukawachukulia hatua, hakuna mtu ambaye atasema ameshikwa bega. Kwa swala la kushikana bega halitakuwepo, tutatembea tu. Mheshimiwa Rasi, mimi sitakushika bega, tutatembea tu vizuri na hiyo skendo itaisha, kwa sababu tunachukua hatua kwa wale ambao wanaleta taharuki. Kwa sababu bila mtu kusema kwamba nimeshikwa bega, hakuna mtu ambaye ata react. Kwa hiyo tunadili zaidi na hawa, na hapa tumesha kamata watu mpaka jana ambao wameleta tuhuma za kwamba wameshikwa mabega na viungo vyao vya siri vikaondoka. Mpaka sasa tunao wanne. Na tulichokifanya ili tujiridhishe sisi madaktari, tumewapeleka hospitali. Hospitali wamepimwa na viungo vyao viko sawa. Ili ujumbe ufike kwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona tusiwe sisi wasemaji jeshi la polisi, kwa sababu wakati mwingine wananchi wanatuona kama sisi tunaongopa, hatusemi ukweli. Kwa maana hiyo tutawatumia wale madaktari ambao wamewapima kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwa wananchi kwamba jamani, hawa ambao mnasema viungo vyao vya siri vimeondoka, tumewapima sisi madaktari, wako vizuri. Kwa maana hiyo tuwaombe muache kukubaliana na uzushi huo. Sisi kama madaktari tunawaambia ukweli. Kwa hiyo tukiwa na watu hao na wenyewe wanaongea, kwa hiyo tunaleta kitu ambacho kinasimama kwenye ukweli. Na ni ukweli kwamba hiki ni kikundi tu ambacho kimeamua kuleta uzushi na kuleta taharuki kwenye mkoa wetu wa Pemba Kaskazini, lakini na Unguja. Kwa hiyo Zanzibar nzima sasa hivi hayako vizuri. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na kamati hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kushirikiana pamoja na masheha wetu, tutaifikisha elimu kwa wananchi, na imani elimu ikishawafikia wananchi wetu, hakuna mtu ataleta taharuki tena katika mkoa wetu.